Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Mungu asante kwa sababu tunakuja mbele zako tukiwa tumelibeba neno lako. Ingawa utamtumia mtumishi wako kusema, lakini haya sio maneno yake, ni maneno ambayo Mungu tunayasoma kwenye maandiko, ni mifano ambayo tunajifunza kwa watu waliotangulia, jinsi walivyofanya na kuweza kubadilisha kabisa hatima za maisha yao, destiny zao, na wakaingia katika historia watu ambao walibadilisha mambo makubwa kwenye maisha yao.
Amen.
Sisi nasi Biblia inasema tufanyapo hayo hatutishwi, kama vile ambavyo amesema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 mstari kuanzia wa kwanza, hususan kuanzia pale mstari wa 4 na wa 5, unapozungumza na akina mama wanasema ninyi kama wanawe Sara mnapofanya yale ambayo yanawapasa kufanya kama wanawake, hamtishwi na mtu yoyote. Nasi Bwana tunapokuja mbele zako kama wana wa kiume na wa kike ndani ya kanisa, tunapofanya yale ambayo wenzetu walifanya, sio kwa sababu tunatishwa, sio kwa sababu tunalazimishwa, ni kwa sababu tunafurahia wao walivyoweza kuinuka katika viwango vyao, nasi tunataka tuinuke katika viwango vyetu ili tuache historia kwenye mikono ya kanisa, mikono ya watoto wetu na kizazi chetu, kwa jina la Yesu. Baba, tunakubariki kwa sababu ni Mungu unayesikia. Sema na watu wako leo, nao watu wako wanasikia. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana asifiwe. Jumbe unapokuja siku kama hii, mwezi kama huu, mwaka kama huu, tunajiuliza swali moja: kwa nini Mungu amesema na sisi leo? Kwa nini hakusema na sisi mwaka jana? Na hasa sisi wote ambao tunapata nafasi ya kusikia hapa moja kwa moja na wale ambao watasikia baadaye kupitia channel yetu ya Mvua za Baraka, kupitia YouTube. Unaposikia ujumbe huu, nataka uamue kuingia kwenye sehemu ya baraka katika hizi mbili, ili kubadilisha kabisa historia ya maisha yako.
Amen.
Mambo mawili ambayo nataka niyazungumze ni mambo ambayo nguvu yake mbele za Mungu inafanana. Ni mambo mawili tofauti, yanafanywa kwa njia tofauti na wanaweza kufanya watu tofauti tofauti mahali popote duniani. Lakini haya mawili yanapokwenda mbele za Bwana, nguvu yake, thamani yake, uwezo wake unafanana. Unafanana. Kwa hiyo ukifanya moja katika hayo, matokeo yake utakayoyapata yatafanana na lile lingine. Na kama utafanya yote mawili katika hayo, manake utapata matokeo double.
Amen.
Utapata matokeo double. Kwa sababu ukichukua hii na matokeo yake, ukachukua na matokeo yake, kama hii ulipewa matokeo ya 50% na hii ukapewa 50%, ukiweka pamoja una 100. Kama hii utapewa 100 na hii utapewa 100, ukiweka pamoja una 200. Kwa hiyo tunaweza kuchagua tuanze na lipi, lakini mimi nashauri ukiweza anza na yote. Bwana asifiwe. Mambo hayo ni mawili: moja maombi, pili dhabihu au sadaka. Moja maombi, mbili dhabihu. Na ujumbe ambao nataka niuzungumze sasa hivi unasema mambo mawili ya kujihatarisha kwa ajili ya utele na upenyo. Mambo mawili ya kuyafanya yanaweza kuhatarisha maisha yako, lakini ukifanikiwa kuyafanya utakuwa na utele na upenyo. Mambo mawili ukiyafanya mambo mawili kwa utimilifu wake, kwa kiwango chake ambacho Mungu atakikubali, wewe hautapungukiwa kwenye mambo ya chakula wala mavazi wala fedha. Ukiyafanya katika utimilifu wake, katika kiwango ambacho Mungu anakikubali, wewe hautabaki kama ulivyokuwa mwaka jana au hata ulivyokuwa miezi 6 iliyopita. Na kwa sababu mambo haya thamani yake sawa, yanaleta kitu kinachofanana mbele za Bwana, ni vizuri tukayajua kwa undani ili tunawezaje kuyatekeleza. Sasa tukizungumza maombi, unaweza ukasema mimi mbona huwa naomba, lakini maombi gani tunayasema hapa leo?
Unajua watu wanazungumza sana maombi na wanazungumza maombi mengi mengi, wanazungumza maombi haya, wanazungumza maombi haya, lakini haya maombi ambayo yatabadilisha maisha yako, maombi gani? Sio kila maombi yanabadilisha maisha, lakini yanafanya kazi fulani kwenye maisha yako. Sio kila sadaka inabadilisha maisha, lakini inaweza ikafanya kitu fulani kwenye maisha yako. Lakini tunataka tuelewe kwamba mimi nikitaka kufanya maisha yangu kupanda kutoka mahali nilipo, napaswa kuomba maombi ya namna gani? Napaswa kuchukua hatua gani za maombi? Kitu gani nifanye kwenye mambo ya utoaji ambacho kitanifanya nisipungukiwe tena? Yaani siwe ni mtu ambaye nimeshaanza kupiga hatua baadaye naanza kukopa kopa kwa watu. Watu wa nje wanadhani kwamba ninazo fedha, kumbe zile fedha sina tena, isipokuwa kwa sababu wakati nilipokuwa na hela nilinunua nguo nzuri. Sasa wanaona bado navaa nguo nzuri, wanadhani nina hela, lakini wewe mwenyewe unajua kwamba hela huna. Sasa hatutaki hali hiyo. Tunataka kama vile ambavyo wanadhani una hela, basi iwe kweli unazo. Bwana asifiwe. Nasema iwe kweli unazo. Unajua hata wakati mwingine watu hawakujui, lakini ukipishana nao tu hivi njiani utasikia bosi, karibu taxi. Bosi, karibu bodaboda. Bosi, unaelekea wapi? Sasa wewe mwenyewe unajijua hata hela ya nauli ya daladala huna, utapanda bodaboda? Kwa sababu ya bodaboda ni nyingi kuliko daladala. Kuna bodaboda ya 500. Kama bodaboda karibu sana itakwambia 1000 ama buku. Sasa wewe tazama, wanakuona na kiwango cha bodaboda, kumbe mwenyewe umetoa kiembe samaki, uliona pita njia za mkato mkato za ndani ndani kwa sababu huna kitu, lakini umechomekea. Kwa sababu mashati yako ya zamani ulipokuwa una hela, mashati yako ya zamani wakati ulipokuwa uko kazini hujastaafu bado unayo. Kwa hiyo ukivaa mashati yale mazuri, ukipita barabarani watu wanakuona kama bado una kitu, kumbe apechi ya lolo. Nataka nikwambie kama mshirika wa kanisa hili, hata ukistaafu unapaswa kuwa bado una hela. Sio wakati ukimbilia maporini sasa nakwenda kuishi kwenye kukata mkaa. Hamna mshirika yote hapa atakayekata mkaa. Ingawa hivi karibuni Mungu alinifunulia akanionyesha baadhi ya washirika kwamba kazi kubwa wanazozifanya ni kama wanajenga nyumba za matope. Nilisikitika sana. Yaani kipato chao wanachokipata kitaishia kujenga nyumba dhaifu. Sitaki iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema sitaki iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nataka Bwana akubariki. Ukijenga nyumba kila mtu akipita anasema wow. Hata kama ni nyumba ndogo ya room 3 au room 2, lakini jinsi ilivyopambwa, jinsi ilivyowekwa, yaani mtu akipita anainua jicho, anapiga na kapicha. Na wengine wale ambao wanapenda kwenda kwenye mitandao, nasikia anatazama kushoto, anatazama kulia, afu anasogea sogea kwenye nyumba yako, anajipiga mwenyewe ka selfie pale pap. Ukikaona kale kapicha, jua hii ni nyumba yangu. Unamwandikia na kushukuru kwa kuitangaza nyumba yangu, lakini siuzi. Kwa sababu nafikiri ipo kwenye soko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe maombi na sadaka thamani zake mbele za Mungu ni sawa. Na ukiwa na yote haya mawili, maisha yako hayatabaki hapo. Ukisoma katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5, Ufunuo wa Yohana sura ya 5, Biblia inasema, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, 5:8, 5:8. Biblia inasema, Ufunuo wa Yohana 5:8 inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato. Sema manukato.
Manukato.
Sema manukato.
Manukato.
Ambayo ni nini? Ni maombi ya watakatifu. Maombi yakiombwa vizuri yanakwenda mbele za Bwana kama harufu ya manukato. Maombi yakiombwa vizuri yanakwenda mbele za Bwana kama perfume ya bei mbaya, kama ile ambayo Mariamu alimwagia Yesu miguuni pake. Sio maombi ya manunguniko, sio maombi ya kusumbua watu wengine. Unajua kuna watu wanaomba alafu wanakosesha watu wengine amani. Anaomba anapiga makelele mpaka watu wanasema huyu mwendawazimu katokea wapi? Anasema mimi niko kwenye maombi. Hapana, maombi yako yasisumbue watu wengine, lakini uombe maombi ambayo yakifika mbele za Bwana, wakiyapokea malaika, wakiyaweka kwenye ile mitungi Ya chupa wakienda kusogeza kwenye madhabahu, harufu nzuri inafika kwenye kiti cha enzi. Alafu Mungu anauliza maombi hayo ameomba nani? Anaambiwa ameomba Gaudence akiwa Zanzibar, au ameomba fulani akiwa Morogoro, au ameomba fulani akiwa Mwanza. Ameomba. Unajua kuna maombi yakipelekwa mbele za Mungu, Biblia inasema, Mungu anasema hizo ni kelele. Sio kama umesoma Biblia. Soma katika Isaya pale uone anasema mniondolee kelele zenu. Unajua kuna watu wanaomba tu kidesturi, Baba, Mungu, lakini hawana imani, hawana utakatifu, si wasafi mbele za Bwana. Ni watu wa ghadhabu, wasengenyaji, wamejaa hasira, waongo, wazandiki. Alafu anasema Baba unijibu. Utapiga kelele sana.
Amina.
Usipojua nini cha kufanya kwenye maombi yako, yakisogezwa yale maombi, malaika wanayapokea, wakiyasogeza mbele za malaika, Mungu anasema niondoleeni hizi kelele zao. Si usome katika Isaya uone. Anasema ondoeni njuga zao, ondoeni hizi kelele, nimechoshwa na maombi yao. Ndiye anasema nilipoita katika shida yenu hamkunisikia, na mimi mtakapoita katika shida yenu sitawaangalia. Maombi naomba watakatifu wengi ni ya makelele, kwa sababu kwanza sio maombi yatokayo moyoni. Maombi naomba watakatifu wengi ni ya makelele, kwa sababu ni watu ambao wanakuja kanisani hawajarekebisha makwazo kati yao na wake zao tu, wala sio mbali, yani wao na wake zao hawajarekebisha makwazo, lakini anakuja kanisani anaomba, unamsikia machozi, unamsikia ni mtu ambaye anasema ni wa rohoni. Sio mtu wa rohoni huyo, ni mtu ambaye kamwacha mkewe analia nyumbani kwa maneno aliyomjibu. Hapo akija hapa, baba, utaomba sana, maisha yatabadilika.
Amina.
Huyo anasema mimi napigiwe tena makofi. Maana kuna vitu vikienda vinagusa mpaka ile amina itoke, unasema jina la Bwana libarikiwe. Hapa nimegusa kwenye mitima ya watu. Tunataka hii mitima ibadilike. Tunataka tuwe watu ambao tukisema moto ushuke unashuka. Tukisema mtu apone anapona. Tukisema mtu apate kazi anapata kazi. Hatutakuwa na shida kubwa ya kupiga makelele tunaomba kama wenda wazimu kwa sababu ya kukosa upako. Na wewe tunakosa upako, tunakosa upako kwa sababu maombi yetu yote tunayoomba yamejaa tension za kibinadamu. Nani anakuona unaomba? Yamejaa tuoga. Unasikia mtu anakemea kama mwendawazimu, wacha nimeshindwa. Kumbe anapoishi pale nyumbani, yani nyumba 10 mbele 20 30 hazina mchawi hata mmoja. Lakini wao wanainua miguu, wachawi wa mtaa huu na wanyonga. Utakwenda motoni kunyonga wachawi wasio na hatia. Wewe nyonga nyonga tu. Kwa sababu unanyonga watu hata kukuloga hajakuloga, hata kuchokoza hajakuchokoza. Wewe ndio unakuta wewe mchawi ndio kahamia kwenye huo mtaa, hata kujua hakujui. Tayari ushamnyonga. Unajua akifa wewe unadhani umemaliza hiyo kesi. Mtu yote anayeua zile damu zinaliaga kutoka kwenye ardhi. Yesu anasema yeyote anayeua imempasa hukumu. Utashangaa umeua kwenye maombi, hujaua kwa risasi wala kwa kisu. Siku unafika mbele za Yesu, kuna mtu anakushika bega anasema Yesu alioniua ndio huyu. Analilia roho yake uliyoitoa kabla ya wakati. Na wewe ulikuwa kachinja katika Bwana. Achana na watu wanasema siku kuna maombi ya vita. Vita na nani? Hata sasa kuna maombi ya vita. Si, vita na nani? Yesu anasema vita ya kwanza inapaswa kuwa kwetu sisi. Anasema hamjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwaga damu. Vita ya kwanza, shindana na dhambi zako. Yaani ufikie sehemu ushindane na roho ya uongo inayokusumbua.
Amina.
Wewe unasema uongo kuanzia asubuhi mpaka jioni, afanya na maombi ya vita. Vita gani? Vita kwanza, shughulika na uongo wako. Hebu jitahidi wiki hii yote usiseme uongo. Nataka wale ambao mnasema uongo tukubaliane hapa kwamba uanze kujaribu kwa wiki moja kuishi bila kusema uongo. Alafu baadaye ujipe wiki mbili, baadaye mwezi mmoja. Na najua mnanidanganyaga hata mimi. Au ni wataji waongo hapa kanisani? Kwa sababu wewe haumo. Wewe unadhani haumo, mimi nakujua na wewe umo kwa sababu uliniahidi kunipigia simu hujanipigia. Na wewe umo. Sasa usikimbilie kwanza kwenda kumwaga damu za watu, anza na yako. Kwa sababu unasema uongo mwingi tu. Ngoja nikaa kwenye ibada, yani shughuli nyingi. Wewe shughuli nyingi hata kazi una. Shughuli nyingi zipi? Hujaajiriwa, useme uko serikalini.
Au upo sekta binafsi, kwa hiyo lazima ufanye kazi za watu. Upo tu nyumbani, mama wa nyumbani wa kupanga shughuli zako vizuri. Kwenye ibada ya zakati hatukuoni. Tukikuuliza niko busy, busy ipi? Usiweza kujipangia muda wa ibada. Halafu ingia katika maombi na nyonga. Na uwa niko kwenye maombi ya vita. Pigana na vita yako kwanza. Bwana asifiwe. Mwangalie mtu anamwambia na kuona una vita yako binafsi. Anza na hiyo kabla hujatuhamishia sisi. Kwa sababu unaona unatuhamishia sana sisi, na tangu umetuombea tupate na mabaya unatushangaa tunaendelea. Hayatupati. Mungu anajua kwamba una vita yako mwenyewe, maliza kwanza. Unajua kuna watu, yani bwana huyu mke jinsi ambavyo alivyo bora tu apumzike. Apumzike wapi? Utapumzika wewe na mama atabaki. Huyu bwana Jehova, yani huyu bosi jinsi anavyonifanyia hivi ukatili, bora Jehova muondoe, aondoke. Ukifika kazini ndo anakusemanga kuliko jana. Anza na vita yako kabla ya vita za wengine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeona maombi huwa yanageuka kuwa harufu ya manukato. Lakini maombi yanaweza kana mbele za Mungu yakawa makelele, zikawa fujo, zikawa ni kupoteza muda. Lakini kitu cha pili kinachoenda mbele za Bwana ambacho na chenyewe pia kinakuwa harufu ya manukato, sadaka, dhabihu. Angalia Wafilipi. Ndio maana nasema hizo ziko kwenye level moja. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 19, lakini nitasoma mstari wa 18. Andika mstari wa 10 hadi wa 19. Mimi nasoma mstari wa 18 wa Filipi sura ya 4. Biblia inasema, lakini navyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Unajua sadaka sio tu pesa. Unaweza ukatoa vitu kanisani. Unaweza ukatoa kiwanja, unaweza ukatoa gari, unaweza ukatoa nyumba, unaweza ukatoa vitu, sio tu pesa. Na vile vitu vikawa na thamani na hela uliokuwa unataka kuitoa, na hatimaye vikauzwa vikapata thamani ile ile. Sasa hapa Paulo hakupokea tu hela peke yake. Walituma hela, lakini pia walituma na vitu ambavyo walijua kwamba hivi vitu vitamsaidia Paulo. Hebu ngoja tumpelekee. Wakapeleka. Kwa hiyo anasema nimepokea vitu vilivyotoka kwenu. Sasa sikiliza anavyosema. Vile vitu vilivyotoka kwenu, moja, harufu ya manukato, ndio sadaka ilivyo. Sadaka inayopelekwa katika mapenzi ya Mungu, dhabihu inayotoka katika mapenzi ya Mungu ina harufu nzuri mbele za Bwana. Inanukia vizuri kama yanavyonukia maombi yaliyoombwa vizuri. Inanukia vizuri. Yaani mtu anapoleta zaka kamili. Kuna mtu mmoja anasema yeye mshahara ukitoka huwa anakwenda kwenye ATM. Anachotoa kwanza, anatoa zaka kwanza. Alafu anasimama. Anasema Mungu, hii kwanza zaka, anaitia kwenye bahasha, anaiweka mfuko pale wa nyuma wa benki. Alafu sasa anatoa tena hela. Yaani hatoi zote. Anatoa kwanza zaka peke yake. Hajali kukatwa. Akishamaliza ndo anatoa hela kwa matumizi yake. Huyo bwana maisha yake sasa hivi yamepandishwa mpaka unashangaa. Anaipeleka ile sadaka inageuka kuwa harufu nzuri. Mungu anaona jamaa kanipa kipaumbele. Sisi sadaka zetu, ukipokea 300,000 yako ya mshahara, ile umetoka tu pale kazini tumeshanunua soda umekunywa. Ngoja nijipongeze, mwezi mzima sijanywa juisi ya tende. Umepiga juisi ya tende kidogo, ukapita sehemu umenunua na ngano kidogo. Ukifika nyumbani unakuta mshahara umepungua, unasema yaani naweza nitoe tena hapa. Mungu utanisamehe. Mungu utanisamehe. Hakuna dhambi inasamehewa unatubu peke yako ambayo inahusu kanisa. Dhambi yote inahusu kanisa, unatakiwa utubu mbele ya kanisa. Jamani, mimi naomba mnisamehe, nilikuwa natakiwa kuleta zaka sijaleta. Jamani, naomba mnisamehe, nilikuwa natakiwa niwe mtakatifu nisifanye uasherati, nimefanya uasherati. Unatakiwa utubu mbele ya watu wote. Hiyo unatubia tubia kwenye mlango wako kwa siri, unajisamehe mwenyewe, Mungu hajakusamehe. Kwa sababu Mungu hajampa mtu mamlaka ya kujifutia dhambi. Waliopewa mamlaka kwa kufutia watu dhambi ni watumishi wa Mungu kama sisi, ambao tumewekwa wakfu, tumetiwa mafuta kwamba nenda kahubiri Injili, sio wewe. Na ndio maana hata ukimuongoza mtu sala ya toba huko mtaani, akija hapa anamuongoza tena sala ya toba, kwa sababu wewe hujapewa hiyo mamlaka.
Ni mpaka siku tukuweke madhabahuni tukwambie sasa na wewe fanya kazi za kitume, fanya kazi za kichungaji. Wewe usijipe kazi mwenyewe. Na ndio maana wakati mwingine mnashambuliwa na mapepo ya ajabu ajabu. Hujawekwa wakfu kwa ajili ya madhabahu. Wewe sio Haruni, hujawekwa wakfu. Biblia inasema katika Yohana 20, anasema mtakawaondolea dhambi wameondolewa. Alikuwa anazungumza na wale ambao Yesu aliwaweka wakfu yeye mwenyewe. Ndio maana lazima mtu uwekwe wakfu kabla hujaenda kuhubiri Injili. Watu wengi wanaokurupuka kurupuka wanakutana na shida nyingi sana. Sasa sio mwenyewe unajisamehe, Baba asante kwa kuwa najua umenisamehe. Nenda kwa mchungaji, mwambie nimesimama mbele zako, nina kosa fulani ambalo nisingependa liendelee kwenye maisha yangu. Anasema kosa gani? 1, 2, 3. Hata bila kutubisha kwambia Mungu amekusamehe imekwisha. Akisema tu, hata bila wewe kusema Mungu Baba, sio lazima. Akisema hilo Mungu amekusamehe. Yesu alipotangaza msamaha pale msalabani, mwizi hakusema nisamehe. Alisema Yesu ni kubwa kwenye ufalme wako, akasema leo tutaingia wote mbinguni. Hakumuongoza sala toba, akasema Mungu Baba, ninatubu dhambi zangu ninazozijua na nisizozijua, za utotoni na za ujanani, za hapa katikati na za juu. Hamna hiyo. Kuna watu wanaongoza watu sala ya toba kwa maneno mengi. Sema na zile za sirini na zile za sirini. Sema na zile za kukonyeza. Hiyo haileti msamaha. Msamaha mtu akisema tu, akionyesha tu kwamba yuko tayari kutubu, mtumishi wa Mungu akatoka akasema wote mmesamehewa dhambi zenu zimefutwa. Alipokwenda yule mtu ana shida, ni mgonjwa, alipomwamini Yesu, Yesu akamponya. Hapo akamwambia umesamehewa dhambi yako. Jitwike godoro lako uende na umesamehewa dhambi zako. Hakusema natubu. Yesu anauona moyo wa toba. Hizi kujifanya tunachukua mpangilio wa maneno, tunachukua Zaburi ya 51, unamuongoza nayo mtu yote, unaweza kumuongoza nayo yote na asisamehewe. Kwa sababu huna wewe mamlaka ya kusamehe watu. Mpaka tukuweke wakfu tuseme huyu ni mtumishi wa Bwana, sasa aongoze watu sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja kuizungumza siku nyingine. Lakini sasa sadaka ikitolewa vizuri, zaka ikitolewa vizuri, shukrani ikitolewa vizuri, inageuka inakuwa harufu ya manukato. Sasa ishia hapo kwenye sadaka. Maombi inaishia kwenye eneo moja tu, inakuwa harufu yenye manukato, inaonukia vizuri. Sadaka inaongezeka kitu, inakuwa ni harufu nzuri ya manukato, lakini pia Biblia inasema inakuwa ni sadaka yenye kibali. Yaani sadaka inayopokelewa na Mungu mwenyewe. Yaani malaika wameichukua mikononi mwako, malaika wanaipokea mikononi mwa mchungaji, alafu Yesu anaipokea mikononi mwa malaika. Ndivyo sadaka inavyoenda. Unapoleta kwangu, unapoipokea, nikasema Mungu akubariki. Mnapoanza kuitumia, malaika pia wanaipokea kwenye ulimwengu wa roho, wanaisogeza kwenye madhabahu, Yesu anaipokea. Sadaka ikienda hivyo, inakuwa ni sadaka inayopeleka harufu nzuri, inakuwa ni sadaka iliyokubalika. Aishii hapo. Tatu, inakuwa ni sadaka inayompendeza Mungu. Sadaka inayofanya nini? Inayompendeza Mungu. Yaani Mungu anajisikia kufurahi wewe kuwa mwanao. Hawa wake zenu hawa hawapikii vyakula vizuri, hamgusagi roho zao. Hamgusagi roho zao. Ukitaka mwanamke uguse roho yake, pita dukani, nunua kitu fulani, nunua kitu ambacho unajua huyu mama anapenda sana viatu vya aina fulani, pea mbili weka pale, kitenge weka pale, weka pale, kampe. Hiyo siku utaulizwa, leo nataka nikupikie kile chakula. Unajua hiyo siku umegusa roho yake mpaka upande wa pili. Lakini ukiambiwa chakula kipo kwenye hotpot na kilipikwa mchana, roho haijaguswa. Roho haijaguswa. Na nyinyi wanawake mnapaswa kujua jinsi gani ya kugusa roho za waume zenu. Wanaume wanaguswa sana na wake zao kwenye chakula tu. Yaani jitahidi umpikie mwanamume chakula kizuri. Yaani akila akiwa anamsikia tu anacheka cheka. Bwana asifiwe. Anakucheki cheki wewe. Wewe unajua hii chakula ilishashika tumbo lake. Kila mtu kuna sehemu yake anaguswa. Sio kila mahali unagusa watu wote. Sasa Mungu anajisikia kukufurahia kwa sababu anaona hajutii kukuokoa, kwamba nafurahi kumwokoa Gaudence kwa sababu analeta sadaka zenye harufu nzuri, analeta sadaka zenye kibali, analeta sadaka zinaburudisha roho yangu, zinanipendeza. Bwana asifiwe. Shika haya mambo mawili mwaka huu ubadilishe maisha yako.
Shika maombi, shika sadaka. Shika maombi, shika dhabihu. Shika maombi, shika zaka. Shika haya mambo mawili. Tunakwenda kubadilisha maisha yote ya kanisa. Yote. Na tutaona hapa watu mmoja mmoja wanabadilika. Na anapobadilika usiulize siri yake ni nini. Mtu mmoja alinitumia message siku moja akasema, hivi mchungaji, nifanye nini nibadilishe maisha yangu? Haya ndo majibu ya swali lako. Shika haya mambo mawili na nitakuonyesha unayafanyaje. Shika haya mambo mawili, utakwenda kubadilisha kila kitu kwenye maisha. Hebu fikiria, unapeleka sadaka ambayo Mungu inampendeza, kwa nini asikubadilishe cheo? Unaomba maombi ambayo Mungu yakifika mbele zake anaongeza kupumua kwake, anaongeza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukisikia tu harufu hivi, nani ambaye anafika sehemu harufu za hizi chemba zinatoka, anajisikia raha. Sasa leo kwa kweli mmenipatia harufu ya chemba hii, ngoja nipeleke pua. Hii ni harufu mbaya, hii ni harufu isiyofaa. Lakini ukipita sehemu hata kama sio kwenu, watu wanakaanga masamaki na vitunguu saumu na nini, unajisikia kupunguza mwendo kidogo. Na hasa ukiwa umefunga ndio jaribu linakuwaga kubwa. Siku moja nilikuwa nimefunga hapa hapo nyumba ya pili. Kwa hiyo kuna wakati kuna wanawake wengine ni wagomvi. Sio kama wanapika chakula kizuri, anapika dagaa wa Mwanza au tonge kwa tonge. Lakini kashaika mafuta, anatia vitunguu, anatia iliki, anatia mdalasini. Ile harufu inayokuja akifunua, unadhani pilau linapikwa ama biriani? Kumbe anapika dagaa wa Mwanza. Sasa nikaanza kusikia jaribu, nikasikia kama njaa inauma. Nikasema, huyo mtu anapika chakula cha maana ama dagaa wa Mwanza? Nikasema hapa kujifariji, ngoja niseme dagaa wa Mwanza. Kwa sababu nikifikia chakula cha maana nitasogelea hii nyumba. Alafu jaribu litakuwa limefika. Na unajua jaribu sio lazima ule, kule kutamani kupindukia uchakula. Yaani kule iko chakula. Watu Mungu amewabariki. Wamewabariki umeshaanza kula rohoni. Si Yesu anasema ukimwangalia tu mwanamke kwa jicho la kutamani umezini naye. Wewe ulishaanza kula kile chakula rohoni. Na unashangaa ukitaka kujua ulishaanza kula. Ukirudi kwa watu wanaokupikia, na sasa leo mnipikie pilau kwa sababu ulisikia harufu, ulishaanza kula kuanzia kule. Ukiuliza na mke wako kwa nini pilau? Wao wengine waume zenu, kwa nini pilau? Watawaficha kabisa. Nilipita sehemu nilisikia harufu ya pilau, nikalitamani, nikasema nitaenda kula nyumbani kwangu. Ndio hivyo tu. Ndio hivyo. Sasa ili uweze kumshawishi Mungu na kupata matokeo chanya, jambo la kwanza uombe maombi ya nguvu yanayoambatana na mfungo unaohatarisha maisha yako. Jambo la kwanza, uombe maombi ya nguvu yanayoambatana na mfungo unaohatarisha maisha yako. Mfungo wa kula jioni hauhatarishi maisha, kwa hiyo tusidanganyane. Usiseme mimi ninahatarisha maisha yangu eti kwa sababu nafunga. Unajua siku hizi makanisa yetu haya watu wanafunga siku 40, makanisa mengi sana wanafunga siku 40, lakini wanakula jioni. Siku 40 wanafunga kama wanakula jioni. Unajua ukifunga tu siku 10 katika siku 40 unakula jioni, mwili unakuwa ushazoea. Kwa hiyo mwili ukizoea hakuna jipya hapo. Hapo hamna jipya. Utajisifia tu, nimefunga 40, nimefunga 40, lakini hamna jipya. Kwa sababu mwili ukishazoea kula jioni unajiseti. Mimi nilikuwa nimekwenda juzi kutembelea jamii ya Kimasai. Nikakutana na wale watoto wanarudi kuchunga. Hawana vibuyu vya maji, hawana chochote. Nikamuuliza kaka yao wa Kimasai, nikamwambia hawa watoto wameenda saa ngapi machungani? Akasema saa 12 asubuhi. Na saa hizi saa ngapi? Wanarudi saa 11 jioni kuelekea. Kuanzia saa 10, 11, 12 ndio wanarudi. Nikamwambia je, wanabeba chakula? Akasema watoto wa Kimasai hawabebi chakula. Akasema eh? Kwa nini? Akasema asubuhi saa 11 wanapewa ugali na maziwa na nyama. Wakisha kula hiyo lesheni ya nguvu hawali tena. Kwa hiyo matumbo yao na miili yao imeshazoea kushinda kuanzia hiyo saa 11 anapokula yuko chakula mpaka anaporudi saa 12 wanakula chakula cha usiku. Kwa hiyo hawali chakula mara mbili. Jamii za Kimasai wana watoto wanakwenda kuchunga ng'ombe. Mwili wake ushazoea. Sio wewe ukishaona kichai chako cha viandazi viwili saa 4, saa 7 unataka kula tena. Wanakula ugali na maziwa na nyama asubuhi saa 11. Wakitoa ng'ombe, wakipata maji mitaani sawa, wasipopata sawa, mpaka jioni. Sasa kuna aina ya mifungo tunayofunga ni ya mazoea tu.
Na kama umekuwa ukifanya mifungo muda mrefu haijabadilisha maisha, badilisha.
Amen.
Na leo nitakuonyesha aina mbalimbali za mifungo ambazo uzitumie sasa kupata matokeo. Usibaki tu na hii mifungo ya kawaida, uingie sasa katika mifungo ambayo itahatarisha maisha yako, lakini hautakufa.
Amen.
Kwa mfano, mfungo wa siku 3 bila ya kula, bila ya kunywa, sio wa mchezo. Hautaweza kuinuka hata kutoka nyumbani, miguu itakosa nguvu, mwili utakosa nguvu. Lakini mfungo huo ukiufunga kwenye mapenzi ya Mungu, ukimaliza unatoboa kwenye eneo fulani, utatoboa. Lakini kuna eneo lingine linahitaji ufunge zaidi ya siku 3. Kuna eneo lingine litakuhitaji ufunge siku 7, siku 14, siku 21 mpaka 40. Na mtindo wa kufunga nitakuonyesha. Lakini sisi wengi tunafunga, lakini mifungo ambayo ishakuwa imezoeleka ya masaa 12, ya masaa 24. Kwa muda mrefu maisha yamebaki pale yalipoishia, yalipobebwa na ile mifungo ambayo tulianza nayo. Hapo ndio imeishia maisha yako, mshahara umeishia hapo, kipato kimeishia hapo, kanisa ndio ukubwa huu kwa ile mifungo tulioifanya. Tukiibuka hapa na mifungo namba 2 inayokwenda zaidi ambayo nimewaanzishia sasa, tunaanza hiyo tarehe 30, siku 3 kwanza mnakunywa maji. Hii ni ya kwanza, mnakunywa maji tu. Itakakuja nyingine haina maji, kavu. Na tunakuja kukaa hapa kanisani ili kwamba tukiona unaanza kufanya hao, kwa sababu pia kuna aina ya mifungo inaweza kukuletea mental disorder, inakuletea kuchanganyikiwa, akili inaruka. Usifunge ovyo, lazima uelewe tunafunga fungaje. Usifikiri tu kila wakati ukiibuka asubuhi unafunga, mchana unafunga, kwa sababu kuna mifungo mingine tukikufungisha hapa tutaanza kusikia namuona amelemeta Yesu huyo, Yesu, kumbe ukuta na kivuli. Usidhani hao watu wengi wanasema matokeo na Yesu ni Yesu, walichanganyikiwa kwa mifungo isiyoeleweka. Mimi nishakuwa na watu hapa, nimewaombea wakatoka mapepo. Siku 5 hajala hajanywa, jicho jekundu, anasema tu unabii, anazungumza tu unabii. Mimi na siku 5 fasting, Bwana anasema na mimi. Nikamwambia huyo sio Mungu, na macho mekundu haya, nikamwambia huyo sio Mungu. Akasema jaribu uniombee uone kama sio Mungu au Mungu. Nikamwambia sawa, njoo tushikane mikono. Tukaanza kuabudu. Tulipoanza kuomba akadondoka chini. Alipodondoka chini pepo zikamtoka, akakimbilia chooni. Akaenda kukojoa kama mkojo lita 3. Alikuwa hajakojoa siku 5. Alilazwa bububu hospitali. Mental disorder. Lazima uonyeshe unaanzia wapi. Ndio maana tunakuanzishia siku 3 za maji ili mwili wako uanze kuzoea. Zikitoka 3 za maji, zinakuja 7 za maji. Tukitoka 7 za maji, tunakuja siku 14 za maji. Baada ya hapo tunakupeleka 3 kavu, mwili ushakaa vizuri. Hautapata tatizo kwenye figo wala kwenye mfumo wa kibofu cha mkojo. Ndio tunakokwenda. Lazima kanisa liongezeke mara 3 ya hivi tulivyo. Ukipenda kaa, ukisipopenda unatafuta njia. Umeelewa? Gideon aliambiwa sio wote utaenda nao vitani. Utaenda na watu 300. Lakini huwezi kuwapata watu 300, anza kuweka pima maji. Mwambie jirani yako, mchungaji ameanza kuweka pima maji. Tunaanza tarehe 30 siku 3 la maji peke yake. Hiyo ni pima maji. Umenielewa eh? Hiyo ni pima. Kuna ambao tutaingia nao, kuna ambao tutawaacha nje. Alafu kutakuwa na siku 7 tena za maji. Kuna ambao tutaingia nao, kuna ambao tutawaacha nje. Kutakuwa na siku 14 za maji. Kuna ambao tutaingia nao, tutawaacha. Hapo tutakaobaki nao ambao wameingia, tunapiga nao 3. Tunahatarisha maisha yetu kwa ajili ya faida yetu.
Amen.
Mungu ameweka kitu cha ziada kwenye haya matumbo kubadilisha maisha yetu. Na wewe unakuwa uelewi kwa nini tumboni kuna viungo vingi kuliko sehemu nyingine yote ya viungo vyako vya mwili. Tumboni kuna viungo vingi kwa sababu Mungu ameweka uwepo hapo. Ukilitumia tumbo lako vizuri, unakwenda kubadilisha maisha ya mwili mzima. Au nyie hamjui? Tumbo si ndio linapokea chakula chote unachokula, alafu ndio linagawa mwili mzima.
Amen. Amen.
Sasa ukitumia hilo tumbo katika ulimwengu wa roho, litabadilisha maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaanza na kitabu cha Esta sura ile ya 4. Andika mstari wa kwanza hadi wa 17. Historia unaijua, sasa isoma yote. Kwa asiyejua utaenda kusoma nyumbani kwa muda wako. Lakini andika Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Esta sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 17. Lakini mimi nitasoma mistari michache michache ambayo itatupa picha kile ambacho nataka nikuelezee. Katika sura ya 4 mstari wa kwanza Biblia inasema, basi Mordekai alipojua mambo yote Yaliyofanyika, Mordekai alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Ukimwona mumeo analia, lazima umuulize mara mbili mbili, kuna shida gani? Sasa huyu ni Mordekai. Mordekai kavaa magunia, kajitia majivu kichwani, akaenda kwenye mji analia. Ni kwa sababu ilitangazwa mbiu ya kwamba Wayahudi ikifika tarehe fulani, mwezi fulani, wauawe wote, na sio kuuawa kwa risasi au kuchomwa singe, wauawe kwa kutundikwa kwenye miti, vifo vya mateso. Ukijua una ugonjwa wa kifo, chukua hatua kali dhidi ya huo ugonjwa, kwa sababu usipochukulia hatua utakuua mapema kabla ya umri wako. Uchukulie hatua. Mordekai akasikia kwamba mauti imebakiza yani miezi mitatu minne, wanakwenda kufa Wayahudi wote walioko Shushani ngomeni, unless watoroke. Na wanatoroka wapi wakati Ahasuero anatawala majimbo 120? Unakimbilia wapi? Wapi utapona? Sasa wakati mwingine watu wana magonjwa mabaya, lakini hawajachukua hatua ya maombi ya kuhatarisha maisha yao ili wapone yale magonjwa. Hapa ilikuwa inahusu mauti. Unamwona mume wako kabisa anakwenda na maji, uchukue hatua za maombi kali. Unamwona kabisa mtoto huyu nikifanya mchezo anakufa, uchukue hatua za maombi kali. Unaona kabisa kwamba nikifanya mchezo haya maisha yangu, hii biashara inazama, lakini tunachukulia poa. Naona hata baadhi ya wapendwa hapa walianza kubarikiwa barikiwa hapa kanisani, sasa hivi wanajifanya hata kanisani hawaonekani. Nataka niwaambie, sio kuwalaani, zile biashara zinakwenda kuzama. Vitu haviendi hivi hivi, vitu vinaenda kwa sababu vinasukumwa na ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wa shetani wanatoa sadaka mpaka za watoto wao. Lazima tuchukue hatua. Iko kiwango ambacho Mungu alikufikisha cha biashara ni kwa sababu kuna hatua ulizochukua za maombi, unyenyekevu kanisani, kujitoa, mikesha na kadhalika. Ndio umefika hapo. Wewe ukuwa hapo.
Amen.
Ukuwa hapo. Mpe Mungu utukufu. Hukuwa hivyo. Mimi nafahamu sikuwa hivi. Sikuja Zanzibar nikiwa na gari, wala sikuja na baiskeli, nilikuja na begi na hela. Unajua kuna hatua nilichokifanya kimenifikisha hapa. Lakini je, niishie hapa? Musa alikuwa na 43. 40 ya kwanza kwenye nyumba ya Farao, 40 ya pili kwenye nyumba ya mkwe wake Ethro, anachunga wanyama, 40 ya tatu jangwani. Kwa hiyo na mimi nitakuwa na vipindi vyangu vitatu. Kipindi cha kwanza hatua hii, kipindi cha pili hatua hii. Kwanza akajipangia, okay, kama miaka 70 nagawanya mara tatu, miaka 25, 50, 75. Kama miaka 90 nagawanya 30, 60, 90. Nifikie miaka 90 na nini na nini. Kuna hatua umefikia kwa sababu ya maombi fulani. Sasa usidhani kwamba kwa sababu ulifika kwa maombi fulani unaanza kuinua mabega, unaanza kuwa na kiburi kwa sababu una kagari kamoja, una kajumba kamoja. Hujaenda mbali. Kuna wenzako wana nyumba hawajui ziko ngapi. Kuna wenzako wana magari, alipolipanda mara moja hakulipanda tena kwa sababu ziko nyingi. Na hao watu ni watu walioko duniani. Sisi pia tunaweza kuwa na hivyo vitu. Asije kuambia mtu huna mtaji, mtaji wako ndio huo unaokutajia.
Amen.
Hayo maombi ya kuhatarisha maisha yako yatakwenda kukupa mume, yatakwenda kukupa mume, yatakwenda kukupa mke, yatakwenda kukupa nyumba, yatakwenda kukupa kitu ambacho huna kwenye maisha. Hapa watu wametangaziwa hukumu ya kifo na imesainiwa na mfalme. Leo rais akisaini kifo chako lazima ukanyongwe. Sasa kubadilisha hiyo hukumu kutoka rais amesaini mpaka kunyongwa, unahitaji kuwa na maombi ya kuhatarisha maisha.
Amen.
Kabisa. Kabisa. Utahitaji kuwa na mfungo ambao utasikia kabisa mwili kama vile senta zimekatika, unasikia mwili kakakakaka, unasikia kama unayumba hivi wakati unatembea. Hata kama ni mwanamume ukiwa msichana mrembo kiasi gani amevua nguo zote, unajiona kama uko kawaida tu, kwa sababu ule mwili umetishwa kabisa, umefinyangwa katika kufunga. Biblia inasema Mordekai aliposikia mbiu imetangazwa, alivaa magunia, akajitia majivu, akalia hadharani. Hatusemi uvae magunia, hatusemi ujitie majivu, lakini kuna namna ya kuchukua hatua kwa ajili ya hali ulionayo ukabadilisha kila kitu.
Sasa Mordekai baada ya hapo akamtafuta Esther. Akamtafuta Esther. Na hata Mordekai aliamua kumpelekea Esther na ile barua iliyoandikwa ya watu kuuawa. Ukisoma hapo utaona. Ili naye aone uzito wa lile jambo. Unajua kuna wakati labda mkeo hajui hali yako vizuri, kwa hiyo hakuombei kwa kina vizuri. Mweleze vizuri lile jambo linalokusibu ili mke wako, kwa sababu wanawake wana karama ya maombi, aanze kukuombea vizuri. Na anapokuelezea mmeo juu ya udhaifu anaosikia, usianze kusema hamna mapepo tu. Anakuelezea, nasikia ni kama nguvu zangu zinapungua, nasikia kama ni hivi. Msikilize vizuri. Ama mkeo anapoanza kukueleza kwamba anapokuwa kwenye siku zake anafeel nini, msikilize, usikanushe kanushe. Mordekai alichukua barua akasema pelekeni Esther hii, akasoma ili ajue uzito wa jambo linalomueleza. Tusikilize wake zetu wanachotuambia, tusikilize waume zenu wanachowaambia. Sikiliza, usichukulie mambo tu unapuuza puuza. Mnaweza mkapoteza maisha mapema sana na msifike mbali. Natamani kusoma hii sura yote lakini muda hautatosha. Lakini tuje mstari wa 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapotokea Wayahudi msaada wa uokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esther akatuma ili kumjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote. Sikiliza sasa hivi. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku ngapi? 3. Masaa 72. Kama hujawahi kujaribu kukaa tu saa 24 bila ya kula, ukifanya tu saa 36 utakiona cha mtema kuni. Utasikia utumbo ni kama unatoka juu unakuja kifuani, unatoka kifuani unashuka chini, unausikia unatafuta mwili mzima. Sasa Esther anatoa maagizo kwa mjomba wake Mordekai, nenda ukawaambie kanisa zima la Wayahudi kwamba watafunga kwa ajili yangu na kwenda kuingia kwa mfalme kwa siku 3. Na siku 3 zenyewe sio kwamba watakunywa maji, wasile wasinywe, na wafanye kwa uaminifu. Ninaamini Mordekai aliwaita Wayahudi akawaapisha, akawaambia endapo utakula katikati ya mfungo huu ufe. Sisi hatufanyi hivyo, lakini lazima, kwa sababu unapolikusanya taifa la watu, kuna watu wa ovyo ndani yake ambao anasema bwana, sio lazima kama kufa sitakufa tu, hata kama tusipokufa kwa kifo hicho kwa kingine. Sio hiyo umekutana na watu ambao daktari anamwambia uache pombe kwa sababu ukiendelea na pombe utakufa. Akitoka pale anakunywa pombe, akiuliza sasa, kwani makaburi yote haya ni walevi hao? Kuna watu wapuuzi wa namna hiyo, wasiojali maisha yao. Sasa na kanisani kuna watu wa namna hiyo. Unajua bwana mchungaji anataka sisi tubadilishe maisha. Yesu mwenyewe alishasema masikini mnao siku zote. Kwa hiyo acha mimi niwe miongoni mwa masikini, watanisaidia wapendwa. Hata wakinipa kazi ya ulinzi nitafanya. Hao ni wapendwa wa ovyo. Sasa hao siku za Mordekai walikuwa wanaapishwa kwamba usipofunga ukagundulika hauna maisha. Kwa hiyo ni kama hizi dini za sasa hivi, watu hao wanafunga kwa kujificha, wengine hawafungi. Ushaelewa? Umeelewa hiyo? Sasa waambie Wayahudi wote wafunge siku 3, wasile wasinywe na waniombee. Alafu na mimi pia, sikiliza. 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 Wasile usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile kama nyinyi. Malkia unaposikia anafunga, malkia chakula kimejaa nyumbani, anafungisha mpaka wajakazi mpaka watoto. Unaposikia malkia anafunga, ujue maneno ni mazito, mambo yamebadilika. Na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile kama nyinyi, tutafunga usiku na mchana. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Sema amina. Haya ndio maombi ya kuhatarisha maisha. Kwa Usidhani mwili utatulia. Usidhani mwili utakusapoti, mwili utakukataa. Mwili utakwambia unatuumiza. Lakini hiyo sasa ndio ambayo ilileta ukombozi kwa taifa la Wayahudi. Leo tunaposoma kwamba Mungu aliwaokoa kutoka katika mikono ya kifo cha mtu anaitwa Hamani, walifanya hivyo. Sasa ukiuona ugonjwa wowote wa mauti unakujia, hii ndio njia ya kufanya.
Amen.
Ukiona mambo hayaendi, umefunga masaa 24, umefunga siku masaa 12, umefunga siku 40 za kunywa maji, huku unakula jioni kama Daniel, haya ndio hatua ya kuchukua. Kwa kufupisha story, wote mnafahamu, hatimaye hukumu ikageuzwa. Yaani hukumu ambayo ilikuwa imeshaandikwa kwamba sawa Wayahudi wauawe na mfalme ameshakubali kulipa gharama zote za mauaji, ikageuzwa, ikageuka. Na ilipogeuka mambo mangapi yalitokea? Jambo la kwanza, Esther alipata kibali kwa mfalme. Kumbuka Esther alikuwa amekaa muda mrefu bila kukaa na mume wake, kwa sababu wafalme walikuwa na wake wengi. Ingawa tunaambiwa yule mfalme alikuwa amemwacha mkewe, sasa akawa anamtaka mtu akuchukua nafasi yake. Lakini ukisoma maandiko utagundua kwa muda mrefu sana mfalme alikuwa hajaja kwa Esther. Lakini maombi ya siku 3 yalipomuingiza Esther kwa mfalme, baada ya mfalme kukasirika, mfalme akainua fimbo na akakubali kuja kula kwa Esther. Mnapowaona waume zenu wanakasirika kasirika bila sababu, fungeni muombe. Msijihurumie, wewe una vidonda vya tumbo, wewe si una kisukari. Wewe kipige chini kwanza. Kiambie kwamba anashughulika na mambo mengine. Usijihurumie sana. Hatua za kuchukua, chukua. Esther akasema kama kuangamia niangamie. Alipofanya hivyo, alipoingia kwa mfalme, cha kwanza akapata kibali. Mfalme akakubali ujio wake. Mfalme akakubali hoja zake. Jambo la pili, hukumu mbaya juu ya taifa la Israeli ikaondolewa. Hukumu ya mauti. Ndugu zangu, tusidanganyane hapa. Kuna watu mna magonjwa yanayoashiria mauti. Kuna watu mna umri unaoashiria mauti, lakini unaweza ukausogeza mbele kwa maombi ya hiyo. Mauti ikaondolewa ghafla iliyosainiwa. Hezekia aliondoa mauti yake ghafla. Sasa kama unaota unakufa kufa, unaota umeenda kuzikwa kwenu, unaota uko na watu waliokufa, mauti ujue inakunyemelea. Njia ya kufanya ndio hiyo. Mauti ikaondolewa. Jambo la tatu, mfalme alikuwa tayari kugawana ufalme wake na Esther. Mfalme alimuuliza Esther hivi, una neno gani? Una haja gani? Hata nusu ya ufalme nitakupa. Leo watu wanalalamika, oh, mume wangu anajenga nyumba kwa siri, mimi sijui chochote, si mke wangu amejenga kwao. Kuna kitu hujafanya katika maombi. Mfalme ndio aliyesema, Malkia, una haja gani? Hata nusu, kabla Esther hajasema mahitaji yake. Mfalme akasema, hata nusu ya ufalme wangu nitakupa. Leo mnaishi maisha ya kufichana fichana pesa, ni kwa sababu hamna hiki kitu kwenye maisha yenu. Kama tutachukua hatua, huyo mume ambaye anajenga jenga vijumba wewe hujui, anajengea nyumba ndogo, na wewe ndio mke wa ndoa, atakutajia nyumba zake zote. Atasema mke wangu njoo, lete na watoto, hii nyumba yangu, hii shamba langu, yote. Muda hautoshi kusoma hapo. Mfalme anasema mwenyewe hata nusu ya ufalme. Maana yake ni kwamba Malkia, niko tayari, wewe ukiwa wa kwanza, mimi nikiwa wa kwanza, wewe wa pili. Niko tayari tupige hesabu juu ya mali zangu zote, alafu nusu uchukue wewe. Utajiri ulioje! Wewe unajua mchungaji, huyu mume wangu sijui ana viwanja sijui, hata akaunti yake sijui. Wewe mwanamke hujachukua hatua. Ukichukua hatua siku moja mwenyewe Mungu ataweza akamgusa sehemu fulani tu akaumwa, akajisikia mauti mauti, akasema mke wangu, hebu leta ile begi, leta ile begi. Hizi ndio kadi za benki, hii hapa fulani namdai. Anasema yote. Hapa akimaliza kusema unamwambia Bwana anakwenda kukuponya sasa hivi, unamwekea mikono anapona hapo hapo. Lakini siri zote kashatoa. Lakini wanawake hamtaki kuchukua hatua. Mtaendelea kufichwa. Hasa nyinyi ambao mnanisikiza kwenye YouTube. Mna malalamiko mengi, si ana nyumba ndogo. Unaweza kuomba. Mimi nilimwombea dada mmoja, mume wake alikuwa kabisa amehamia kabisa nyumba ndogo kwa miaka 2.
Akaja yule dada akalia miguuni pangu, nikamwambia na kwenda kumwambia Mungu, mume wako anarudi na hataondoka tena. Kilichotokea baada ya maombi hatujui. Mume amerudi. Sasa hivi yule mume mimi rafiki yangu mkubwa mno, ananiheshimu, lakini namjua kabisa. Kuna siku tulishawahi kukaa tunaongea, alikuwa ananibishia. Na ni watu wasomi sana. Alikuwa ananibishia, sio mwanamke ana tabia mbaya, si siku hizi ni wapendwa, ni marafiki sana. Tumemtoa kwenye nyumba ndogo. Lakini chukua hatua hizi. Sio hilo tu, lakini sio tu mfalme alikuwa tayari kutoa ufalme wake, lakini alisaini upya kubadilisha hukumu ya kifo kwa Waisraeli na kumwekea hukumu ya kifo mtesi wao Haman na nyumba yake. Sikiliza hii. Mfalme akageuza hukumu akasema, okay, Waisraeli wasife, akasaini. Mordekai asife, akasaini. Haman afe, akasaini. Yaani akawa tayari kusaini tena mara mbili kwa sababu ya maombi ya siku tatu kavu. Lakini maombi yanaombwa kwenye mapenzi ya Mungu. Sio siku tatu kavu na uasherati, siku tatu kavu na wizi, siku tatu kavu na uongo, siku tatu kavu na zaka utoi. Sio. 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 Maombi ya kina. Jambo la tano, mfalme akaendelea na maisha na mkewe Esta, ambaye kwa muda mrefu alikuwa hajamtembelea wala hajampikia chakula. Kwa hiyo Esta, hatuambiwi tena kwamba Esta baada ya kile chakula cha mwisho na zile hukumu kutolewa kwamba akarudi kwenye nyumba yake. Alibaki pale pale kwa mfalme. Pale pale. Kwa sababu kibali tayari. Ufalme anapewa nusu. Hamani kashauawa. Wale wote waliokaa na Hamani wamefutiliwa mbali. Sasa nani anamzuia Esta kukaa na mfalme? Kumbe kina Hamani ndio walikuwa wanamloga mfalme amchukie Malkia Esta. Kwa sababu huenda walijua kwamba huyu ni Myahudi. Kuna watu wanaweza kuwa wanaloga nyumba yenu. Kuna watu wanaweza kuwa wanaloga familia yako. Maombi ya aina hii yakiombwa, uchawi utaishia hapo. Nasema uchawi utaishia hapo. Nasema uchawi utaishia hapo. Lakini pia nakuonyesha aina nyingine ya maombi katika Luka sura ile ya 22. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 mstari wa 41 mpaka 44. Luka 22 mstari wa 41 mpaka 44. Biblia inasema mstari wa 41, mwenyewe alijitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akasema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Angalia mstari ule wa 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, alikuwa katika hali gani? Nataka kuuliza hivi hapa kanisani, maisha ya baadhi ya wapendwa ni maisha ya dhiki au ya kuridhika? Nataka nikwambie, kama bado unasumbuliwa sumbuliwa na hela za chakula, kodi za nyumba zinakutesa, wewe bado kwenye maisha ya dhiki. Au kama unakaa kwa sababu kwenye nyumba ya bure umepewa na tajiri fulani, mtu fulani, mzazi fulani, kwa hiyo usiki na mambo ya kodi, lakini hata haya mambo ya kusaidia ndugu, kanisa lina michango huwezi kutoa, wewe una maisha ya dhiki. Kwa nini uchukue hatua sasa? Hayo maisha unaishi ni ya dhiki. Kama unajisikia kuwa na mume wa kukuoa na unapata hiyo hisia katika kila mwezi, kuna wiki ambayo unapata hiyo hisia kali, hayo ni maisha ya dhiki. Kwa nini uchukue hatua? Biblia inasema kwa vile alipokuwa katika dhiki, yani Yesu kwa vile alipokuwa katika shida, ndivyo alivyozidi kuomba. Wewe upo katika shida, eti unaomba nusu saa, unaomba dakika 10, una muda kuangalia matamthilia na mamichezo na mamipira na unafurahi. Unafurahi nini mtu wewe hata hela una? Unafurahi nini wewe mtu ambaye bado tegemezi? Unafurahi nini wewe mtu ambaye una vishilingi 200,000, vishilingi 300,000 ambayo ndio vimshahara vyako hivi tunavyosema vilishaisha kabla hujavichukua kwa sababu umekopa sana madukani. Nini kinachokupa furaha? Unafurahi nini wewe mtu ambaye hata hujui kwamba kesho itakuwaje? Wewe nimemwachia Yesu yote. Hawa ambao matajiri katika dunia hii wako kanisani hawajamwachia Yesu yote.
Mchungaji, unajua Biblia inasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme. Yesu alikuwa na mwanafunzi anaitwa Yusufu Arimathaya. Sifa yake Biblia inasema alikuwa tajiri, na Yesu hakumkataa. Alikuwa na mshirika anaitwa Nikodemo. Sifa yake ni mkuu wa Wayahudi, kiongozi mkuu wa Wayahudi, mshirika wa Yesu. Unafikiri alikuwa anachukua zaka kiasi gani? Nilipokwenda pale kwenye kanisa la Mchungaji Musa, nikaanza kuuliza maswali. Walimu hapa wako wangapi? Kimya. Nikasema manesi wako wangapi? Kimya. Nikasema maaskari wako wangapi? Kimya. Nikasema, nikauliza uliza, kimya. Nikamwambia mchungaji, hapa una kanisa. Hapa ukitaka pesa mchungaji zitakutesa. Watu wote hauna. Huna madaktari, huna askari, huna walimu. Zaka zinatoka wapi? Una wafanyabiashara tu wa vitumbua na maandazi. Sasa kwa nini zaka isiwe 5,000 Jumapili? Unajua sio swala ukubwa wa pua. Inategemea kinachokaa ndani ya pua. Umeshaelewa? Sio swala kuwa na watu wengi kanisani, inategemea watu ulionao. Unaweza kuwa na watu 10, 20, lakini maisha ya mchungaji yakawa mema duniani. Unaweza kuwa na watu 40, 50, 60, 70, 80, maisha ya mchungaji ni ya dhiki. Sasa mchungaji wa namna hiyo achukue hatua kama Yesu. Biblia inasema kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Endelea kusoma kwa mstari 44. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi kufanya nini? Akazidi sana kuomba. Nisikilize. Hali yake ikawa kama matone ya damu. Sema amina. Yesu hakufanya mzaha. Yesu hakuchukulia mambo kirahisi, eti kwamba kwa sababu unajua mimi ni Mungu, nimekaa mbinguni, nimekaa na malaika, kazi ya msalaba ni rahisi. Sio rahisi. Maisha haya tunayoishi tunayatafuta wapendwa, sio rahisi. Unavyozidi kuwa na shida ndivyo ambavyo unapaswa kuomba zaidi. Unapokuwa huna kazi ndio unapaswa kutumia huo muda kuomba zaidi, sio kulala. Eti wewe unalala zaidi nyumbani, unagaragara tu na huna kazi ya maana. Huna kazi ambayo inakuambia saa 12 uko kazini, saa 3 unarudi. Una shughuli za kawaida. Biblia inasema kwa jinsi alivyokuwa katika dhiki ndivyo alivyoomba zaidi. Yesu aliomba wakati mwingine mpaka sura yake ikabadilika. Sura. Na sura ni kitu muhimu sana kwa wanawake na wanaume. Unapokwenda sehemu kuomba kazi, cha kwanza watu wanakuangalia sura yako. Sura. Wakiikataa sura yako, hata kama una vyeti vizuri, kazi upewi. Sura ndio ya kwanza. Unapopelekwa kutambulishwa kwa wakwe zako, wanachokiona cha kwanza sura, kabla hujaenda kujipendekeza kuosha vyombo.
Amen.
Maana kuna wanawake ambao akipelekwa ukweni anatafuta mpaka kazi zisizokuwepo. Andaa sio na kutafuta mpaka chumba cha baba mkwe. Kwa taarifa yako, kibali unapata pale tu unapoingia kwenye nyumba. Yesu alipomwona Nathanaeli akasema huyo Mwisraeli kweli kweli. Alipomwona tu. Daudi aliposikia Mkushi anakuja na Amasa akasema yeye ni mtu mwema, kwa kumuona sura. Sura yako isipopata kibali, maisha yatakuwa magumu sana. Maisha yatakuwa magumu sana. Sasa Yesu ilifikia sehemu kisoma katika Marko sura ya 9, aliomba mpaka sura yake ikabadilika. Unaweza ukaomba maombi ya kutosha mpaka ukawa na sura nzuri. Unaweza ukaomba maombi ya kutosha mpaka watu wakashangaa muonekano wako. Yesu Biblia inasema sio sura tu ilibadilika, mpaka nguo zake alizovaa zikabadilika. Unaweza kuwa unavaa nguo za kawaida, lakini kwa sababu ni mtu wa maombi, watu wanakuona unapendeza. Wanakuona unapendeza. Sura ya 9 Marko usome pale, ambapo Petro, Yakobo na Yohana walikwenda pale. Aliomba mpaka Musa akaja. Akaomba mpaka Elia akaja. Hivi ni maombi ya namna gani hayo? Wewe unaomba maombi yanakutisha, eti akija paka tu unaogopa. Tunasikia shuhuda za makanisa mengine, akaja panya akafa. Panya mimi wakumwogopa, panya mimi sinamshika na mbinya na muua tu. Tunataka uombe maombi hata watu wakimtuma simba wa kichawi unamkuta kafia mlangoni.
Amen.
Tunataka uombe maombi, mchawi mwenyewe akija. Kuna mchungaji wetu yuko Pangani wa Deeper Life, ni mwombaji anaitwa Timothy. Aliomba siku moja, anaamka asubuhi akamkuta mtu kwenye ukuta hivi, yuko uchi, kafungwa ilizi mwili mzima. Watu wakaja, kumbe mchawi alikuwa anapanda ukutani kwenda kuloga, amekutwa ukutani Pangani. Watu wakajaa. Alipobanduliwa ukutani akastuka, uchi. Baada ya wiki moja akafa. Hatufurahi hilo, lakini ni maombi ya mtu wa Mungu. Unamkuta mchawi kaganda kwenye nyumba yako, yuko tu mlangoni, kaka uchi wa mnyama yuko, kapiga usingizi. Ukiamka asubuhi unaita watu, mnamvisha nguo, baadaye unamwamsha kwa jina la Yesu, amka. Sio kuogopa paka, sio kuogopa panya, na tunatishwa na vipanya panya mende. Tunahitaji kujua jinsi gani tunajifunga kibwebwe. Ukisoma katika Luka sura ya 6 mstari wa 12, maandiko yanasema, Luka 6 mstari wa 12, usikilize hii, muda utoshi kuendelea na mambo haya. Luka 6:12, sikiliza hii. Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Maombi ya peke yako usiku kucha kucha, sio na partner, peke yako. Unaanza maombi saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi, uone kama maisha hayatabadilika. Sasa ili uombe maombi haya yabadilishayo na kupata matokeo, maombi haya yanagawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, unaweza kuchukua hatua za mifungo kama ifuatavyo. Unaweza kuchukua hatua ya kwanza ya mfungo kwa mtu ambaye ni mchanga kiroho, unafunga masaa 24, unaanza kuanzia leo asubuhi mpaka kesho asubuhi bila ya kula kitu, usiku kucha unaomba. Usiku kucha. Hatua ya pili, unaweza ukachukua maombi ya siku 3 unakunywa maji. Hatua ya tatu, unaweza kuchukua maombi ya siku 7 unakunywa maji. Hatua ya nne, unaweza kuchukua maombi ya siku 14 unakunywa maji. Hatua ya tano, unaweza kuchukua maombi ya siku 21 unakunywa maji tu. Na hatua ya juu kabisa, maombi ya siku 40 unakunywa maji. Unarudi chini tena, ukiona bado vitu havijaenda, unachukua siku 3 kavu. Na mwisho ya maombi kavu ni siku 5 hadi 7. Lakini hayo hupaswi kuyaomba mpaka muongee na mchungaji. Usikurupuke kupiga kavu 7 bila kujua capacity ya uwezo wako ya maji kwenye mwili, afya yako na kadhalika. Lakini haya mengine unaweza ukachukua hatua bila hata kuongea na mchungaji. 3 ya maji, 7 ya maji, 14 ya maji, 21 ya maji, 40 ya maji. Na unaweza ukaamua ukachukua hizo siku 21 unakula jioni, lakini mtama, yani unakula chakula cha aina moja. Kama ni uji wa ngano ni uji wa ngano, kama ni uji wa sembe ni uji wa sembe, kama ni uji wa dona, cha aina moja kwa siku 21. So wewe unafungulia jioni na mayai na manyama na masamaki na masambusa na katresi, leteni hapa. Hiyo ni anasa. Hiyo ni anasa. Yaani uko kwenye maombi ya kufungulia jioni, lakini lazima kuku mzima awepo. Wewe hujafunga, umebadilisha ulaji. Unachagua aina moja ya chakula, na kama umeona kubaliana na mke wako kwamba kwa siku hizi 21 nitakunywa uji wa ngano tu saa 1 usiku, na ni mara moja basi. Sio uji wa ngano nakunywa saa 1, saa 2, saa 3, saa 6 usiku tumbo limekuwa jepesi, unachukua tena uji wa ngano unakunywa saa 7 usiku. Sasa unakunywa ngano, umeamua kula ugali. Ndio maana yake. Daniel aliamua kula mtama peke yake. Hakula nyama, Biblia inasema. Hakula mayai kwa siku 21. Malaika alikuja. Tunataka malaika waje.
Amen.
Tunataka tutokewe na Musa na Elia. Kwani Yesu alitokewa kwa sababu ya maombi? Na sisi tunaweza tukatokewa. Unatembea tu njiani na kutokea mtu anakwambia nimekupa upako ambao hamna mtu atakayezuia, afa anapotea. Kumbe ni malaika. Utokewe, lakini lazima ufanye. Upande wa pili, unaweza kuchukua hatua za maombi ya usiku. Mchana unafanya shughuli zako, Usiku ulali kwa mwezi mzima. Unajua unaweza kusema mbona haiwezekani? Hawa maaskari wa jeshi wanapokwenda kwenye zile kozi maalum, afisa kadeti na kadhalika, wana wiki 6 hakuna kulala. Wiki 6, na wanapewa shughuli mbalimbali, wanasimamiwa na watu. Wiki 6 ulali. Ulali kabisa. Ukitaka kusinzia kuna mtu kakuamsha. 6 week waulizeni. Msio watu wanapata vinyota hivi mkawadharau dharau, wana shughuli. Wengi wanashindwa hapo. Hizo wiki 6 za kwanza wanachekeshwa hapo, wengi wanashindwa, wanarudi. Anakuta anakujificha sehemu kalala, sasa kalala mlishe nyumbani. Sasa na wewe ujiamulie kwamba mwezi huu nitakuwa naanza saa 4 mpaka asubuhi. Mwezi mzima nikiwa nimefunga. Ndugu zangu, maisha yatabadilika. Nasema maisha yatabadilika. Na upande wa pili wa hayo maombi sasa yanaambatana haya yafuatayo. Kwanza, upatanisho wa watu ambao hamko vizuri. Upatanisho, msamaha. Msameane na watu. Usiwe na kisirani na watu, usiwe na neno juu ya watu wengine. Usiwe na neno kabisa. Pili, kutunza utakatifu wako. Na utakatifu wa kwanza wa hatari ni wa maneno. Kauli zinapoteza utakatifu wa watu wengi sana. Hata kuna wakati mwingine unasikia hata watu wakimsalimia mtu anasema, mambo mchungaji. Haya masalamu acha wanisalimie watu wa dunia, sio wewe mtu wa kanisani. Unaambia mtu unaendelea, anakuambia poa, mshirika huyo. Utakatifu wa kauli, utakatifu wa maneno, utakatifu wa vitendo. Tunza utakatifu wako kwenye hizo siku. Na kama umeoa, tatu, patana na mkeo siku za maombi, hamtakaribiana. Pataneni, msikaribiane mpaka maombi yaishe. Na watoto pia wajue kwamba kipindi hiki baba yupo kwenye maombi. Kwa hiyo asisumbuliwe sana, au baba na mama wapo katika maombi. Pataneni. Sio huyu anasema naomba, anasema a, nimezidiwa. Hamna hiyo. Pataneni. Jambo la nne, wakati wote katika kipindi cha maombi hayo, jitenge na vijiwe. Vijiwe, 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 vijiwe. Jitenge na vijiwe, jitenge na matamthilia, jitenge na mamipira, kwa sababu kuna vitu ukivitazama vinaondoa ule uwepo ambao ulishautafuta. Unapata kusema, ha, go! Uwepo umeondoka. Tumewapiga. Hapo wengine wanatukana na matusi, wanataja matusi ya mama zao, baba zao, na wewe unashangilia na upo. Unaondoa sehemu ya uwepo. Jitenge na vijiwe, si pool table, si nini, jitenge. Tulia muda mrefu, fanya kazi zako kwa utulivu sana, ukirudi ni kwenye maombi. Jitenge. Usijiachie. Hata simu unazozipokea, epuka simu ambayo unajua ni za watu wagomvi. Ukiongea nao tu wanaanzisha shari, waepuke. Watakuingiza na wewe kwenye hasira, utajibu ovyo, unaondoa ule uwepo. Jitenge. Jambo la tano, soma Biblia sana. Soma Biblia yako, soma maandiko. Soma Biblia ujue ahadi za Mungu. Na kipindi kama hicho Mungu atakuongoza sana katika maandiko. Jambo la sita, sikiliza neno. Kama una uwezo wa YouTube, sikiliza mahubiri kama haya. Wakati unaomba huku unasikiliza mahubiri kama haya, yanakuhamasisha kuomba. Na pia kwa sababu ya mahubiri yana anointing, yana upako, yanakushushia pia nguvu ya maombi. Yanakufanya ujisikie kuomba zaidi, kububujika zaidi. Sikiliza. Kama umedownload mahubiri, sikiliza. Na kama ni nyimbo nasikiliza za kuabudu, sikiliza nyimbo za watu ambao hata ukiwatazama wamevaa vizuri, wasinajisi mawazo na akili yako. Sio unaangalia nyimbo za waimbaji wa gospel wamevaa matiti nje, na wewe ni kijana bado hujaoa, unaanza kusikia akili yako inabadilishwa. Achana na hao, sikiliza ambao wamevaa vizuri, au la, sikiliza tu audio, usisikilize, usiangalie zile video zao. Zinakuondoa kwenye mwelekeo. Unashangaa baada ya kuomba unakodoa macho kwanza uone. Na haya matiti yamekaaje? Hapo wenyewe wakawili wakishacheza wanaanza kurudi kinyume nyume. Wanakuonyesha na nyuma walivyo. Sasa na huku nyuma. Hapo baba, katika jina la Yesu. Ushachafuliwa. Tunga kabisa hivyo vitu, tupilia mbali. Ndio maana baadhi ya ndugu zetu huwa wanaamua kwenda kuombea misituni. Sasa hapa Zanzibar misitu iko wapi? Wende Unguja Ukuu. Kuna msitu hata kwa Unguja Ukuu kwenyewe.
Jozani wanaruhusu. Kama ile Jozani anasema Jozani. Sasa kwa sababu hatuna misitu, tutaombea kanisani au majumbani kwetu. Lakini sasa tujizuie baadhi ya vitu. Tena ukienda kuombea sehemu ambapo haina network ndio inasaidia zaidi. Kwa hiyo kama Jozani wanaruhusu, utuambie. Ukachunguze, uulize. Wanaruhusu watu kuingia msituni kuomba. Ukishatuambia tutakuwa kanisa la kwanza kuorganize maombi kule. Kwa sababu itatusaidia. Network hamna, visitu tunavifunga. Na hata tusipovifunga wakitupigia hatupati. Tuko hapo mbele za Bwana usiku kucha Jozani. Upo. Tunataka hizi hali zibadilike, wagonjwa wapone, masikini watajirishwe, wasio na kazi wapate kazi, wakina dada ambao ni wazuri warembo wasibaki tu kujisumbukia kila siku, wajiweke vizuri macho, wajitahidi kuvaa vinguo, lakini hawaonekani. Tunataka hata wasipovaa nguo nzuri wapendeze, waolewe. Umeelewa? Haitatokea bila maombi haya yatakayokwenda mbele za Mungu kama harufu ya manukato, yanakwenda kubadilisha mustakabali wa kanisa zima. Jambo la pili la msingi, sadaka inayohatarisha maisha yako. Sadaka inayohatarisha maisha yako. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari kuanzia wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Kumbe huyu mwanamke alikuwa anamcha Mungu. Huyu mama alikuwa mchaji wa Mungu, lakini kabaki na kitu kidogo kwenye maisha. Hakuwa mataifa. Ndio maana alisema kama Bwana Mungu wako aishivyo. Alijua hata kutamka maneno ya kiroho. Hakuwa mjane wa kawaida, na ni Mungu alimwandaa. Akasema kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina chochote, sina mkate ila konzi ya unga katika mkono, katika pipa, na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Sikia hiyo. Yaani nimebaki na kakitu ambacho akija bulaki wanachukua. Nimebaki na kakitu ambacho wananidai wakikiuza sibaki na kitu tena. Hiyo ndio hadithi ambayo Elia anaisikia kwa mwanamke ambaye anasema amebaki na konzi. Konzi ya unga inajaa kwenye kiganja cha mkono. Kwa hiyo alikuwa anataka kwenda kupika uji. Kwa hiyo alikuwa anajua nikishapika huo uji maisha yamekwisha, tunakwenda kufa. Maana ilikuwa ni wakati wa njaa. Lakini sikiliza kilichotokea. Sikiliza. Elia mstari wa 13. Elia akamwambia, usiogope, enenda ukanifanyie kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Elia, na yeye mwenyewe na Elia na nyumba yake wakala siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Chakula cha siku moja kikaliwa kwa siku nyingi, baada ya kukubali kutoa. Baada ya kukubali kutoa. Mstari wa 16 Biblia inasema lile pipa la unga alikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Elia. Kuna wakati ufike unapoona mambo ya fedha yamekataa kabisa, mambo ya maisha kuwa mazuri yamekataa kabisa, umebaki na kitu chako cha thamani kimoja, unasema Mungu, hichi ndicho ambacho nilikuwa nakitegemea, kiuze, lete sadaka kanisani. Kiuze, lete sadaka kanisani. Sio vitu vya ziada, kile kinachobaki ambacho unasema hapa ndio nataka nibadilishe maisha yangu. Na kama sio kitu, unasema haya maisha ya kupoteza muda mrefu. Unajua mtu ambaye una umri wa miaka 35, miaka 40, Na huwezi kuwa na akiba ya hela hapa duniani, sio kitu kizuri. Sasa amua kufanya hivi, kile kitu ambacho unakiona kwamba ni uhai wangu kilete kanisani, kitoe. Unasema mshahara huu ukawe ndio majibu ya maombi. Sijawahi kumletea Mungu mshahara wangu. Mwezi huu tutaishije? Mungu anajua, inaenda kwa Bwana. Unasema sina kazi kwa muda mrefu. Hivi ujiulize maswali, mara ngapi umepata kazi ukatoa mshahara wote mzima? Mara ngapi? Mara ngapi ujiulize maswali? Mara ngapi umepata kitu kikubwa ukasema chote? Daudi aliletewa maji akasema yote siyanywi, yote nayapeleka madhabahuni. Mara ngapi unaletewa vitu vyote unakula mwenyewe tu? Hapo nataka maisha yabadilike. Tena hata hicho unachokileta kazaka kenyewe una sita hivi, una sita hivi, una sita hivi. Biblia inasema huyu mwanamke alibaki na chakula cha mwisho cha uhai wake. Cha mwisho cha uhai wake. Alipokitoa, Biblia inasema pipa alikupungua. Unataka usipungukiwe, tafuta kitu cha thamani kwa ajili ya Mungu. Na sio kwa ushawishi wa mchungaji. Usikie roho inasema, usikie nafsi inasema. Sio kwa ushawishi wa Barnaba akatoa kiwanja, alafu Anania na Safira wanaiga, alafu katikati wanashindwa. Kwa ushawishi wa kufikia mahali kwamba nimechoka na maisha haya, acha kaakiba aka kabenki na kafuta chote na sukuma kanisani, alafu Mungu kama uishivyo nisipungukiwe. Nasema maisha yako mpendwa yatabadilika. Watu waliofanya hivyo kama mwanamke mjane, Biblia inatupa ushuhuda wa wazi. Biblia inasema hakupungukiwa tena. Chupa haikwisha mafuta, wala pipa alikwisha ule unga ambao ulibaki konzi moja. Tubadilishe maisha kwa sisi, kwa sadaka zetu za kuhatarisha maisha yetu. Na hili kanisa linaweza kuja kuwa mfano bora kwa makanisa karibu yote ya Deeper Life. Watu wana vitu vidogo haviwasaidii, viwasaidie kwenye mambo ya kiroho. Useme enough is enough, napeleka. Sio sadaka tunazozileta za kawaida kwamba tumetoa hatujatoa sawa. Angalia katika Luka sura ya 21. Luka sura ya 21. Sio mzaha. Luka sura ya 21. Mstari kuanzia wa kwanza. Luka 21 kuanzia mstari wa kwanza. Akainua macho yake akaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja. Watoaji wa hatari huwa ni wajane na masingo mother. Hawajadiliani na mtu, wanasema hiki napeleka kwa Bwana Mungu anajua kama nitaishi kama nitakufa, na liwe liwalo, napeleka kwa Mungu, sibaki nacho. Mjane mmoja maskini akatia mle senti mbili, senti mbili, ungedharau. Akasema hakika nawaambia huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Kwa nini? Kwa maana hao wote waliotia sadakani katika waliotia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Kwenye Marko sura ya 10 inasema ametoa uhai wake hasa. Usome Marko sura ya 10 kwa muda wako. Umeelewa hivyo? Matajiri hawa hata wakitoa milioni 2, milioni 3 hawajatikisa akaunti zao, hawajatikisa maisha yao. Huyu alileta hela ambayo ndiyo ya mwisho kwenye maisha yake, lakini Biblia haisemi kwamba alipungukiwa tena, kwa sababu tayari ukitoka Luka 21 inakuja Luka 22, 23, 24, kitabu kimefungwa. Kama ingetolewa nafasi tungeonyeshwa huyu mama alikuja kuwa tajiri baadaye. Na baadhi ya watu wanasema ni miongoni mwa wakina mama walikuwa wanamhudumia Yesu kwa mali zao. Kumbuka alikuwa mjane, kwa hiyo alikuwa na nafasi ya kuolewa tena. Alitajirika baadaye. Na Yesu alikaa kwenye sanduku la hazina makusudi kwa ajili ya huyo mama. Kwa sababu katika roho aligundua katika eneo la maarifa kuna mtu leo analeta sadaka inahusu uhai wake. Kwenye Marko ndivyo inavyosema, alileta sadaka ambayo ni uhai wake hasa. Na unajua sio jambo rahisi. Kwa sababu yule tajiri Yesu alimwambia hivi, kauze vyote ulivyo navyo uwape maskini unifuate. Hakukubali kuuza. Kama ambavyo sisi sio rahisi kufanya hivi. Tutasikia haya, lakini nataka niwaambie maisha ya wapendwa wengi Watakaosikia haya na kuyaacha kama yalivyo, yatabaki pale yalipo. Wale tu watakaochukua hatua kuungana na mimi na kusema haya mambo tutayafanya, ndio watakaobadilisha maisha yao. Watu ambao wataweka sadaka ambayo inawatafuna. Anasema nilikusanya hii akiba kwa muda mrefu, imenichukua miaka 5, lakini naipeleka kwa Bwana. Bwana fanya muujiza ndani ya mwaka mmoja, utashangaa. Tufikie sehemu tumjaribu Mungu. Tusichukulie mambo ya kuzunguka kwenye mlima muda mrefu, tupige hatua. Hivi zaka vyetu ya shilingi 30, 40, 50, 60 vimetufikisha mahali sawa. Tunataka kutoka hapo. Tunataka kutoboa sasa. Haya maisha ya kutaja baraka nyingi za Biblia lakini kwetu haziji. Kwa nini? Nitazungumza tena siku nyingine pale uliposimama. Sema kitu kwa Bwana kama unacho cha kusema. Sema kitu kwa sababu muda umeenda sana. Lakini sema kitu kwa Mungu juu ya kile ambacho ungeweza kufanya. Je, utachukua hatua za maombi kubadilisha maisha yako? Je, utachukua hatua za sadaka kubadilisha maisha yako? Au je, utachukua zote na kusema sasa ugonjwa huu ukome, na kusema sasa hali hii ikome, na kusema sasa mambo haya yakome? Hatua gani utachukua? Hatua gani utachukua? Chukua hatua. Chukua hatua. Huyu mwanamke mjane alichukua hatua. Akasema, ingawa nina konzi moja na kachupa kama mafuta kadogo kalikobakia, nitaleta kwa Eliya, nifanyeje? Maana Eliya amesema hautapungukiwa tena. Mama yule alitoa sadaka za uhai wake, hakupungukiwa tena. Mjane wa Agano Jipya hivyo hivyo hakupungukiwa tena. Ndugu zangu, kaka zangu na dada zangu, tunaweza kubadilisha haya maisha yaliyotushika muda mrefu. Tunaweza kubadilisha haya maisha ambayo yanaonekana kila siku yana changamoto nyingi za fedha. Na usiniambie unajua hali ngumu. Hata kama kuna hali ngumu, wewe hujabakiwa na konzi ya unga kama yule mwanamke. Wewe una nafuu sana. Na unaweza kuamua kufanya kitu na Bwana atakusaidia. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Kama upo hapa unasema ninataka kufanya kitu katika haya mambo mawili, mchungaji niombee neema, nyoosha mkono wako. Unasema mimi nataka kufanya kitu aidha katika maombi, aidha katika sadaka, lakini sio jambo rahisi, lakini nataka neema. Kama kwenye maombi upate neema, kama kwenye sadaka upate neema, nyosha mkono wako. Kama mtu wa namna hiyo, kama hujafika kwenye nia hiyo, usinyoshe mkono wako. Lakini kama nia hiyo unayo, hili jambo sio dogo, jambo zito, unahitaji neema. Mtu kubeba mshahara wake wote, mtu kutoa gari yake, mtu kutoa kiwanja chake kama Barnaba, sio jambo rahisi wapendwa. Tusidanganyane hapa. Tunafundisha lakini tunajua sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Lakini wapo watakaofanya ambao hawatapungukiwa. Wapo watakaofanya na kusema hiki ndicho nacho, hii ndio hela nilionayo na kwenda madhabahuni. Hiki ndicho nacho kwenda madhabahuni. Wapo na watafanya na hawatapungukiwa. Mungu, tazama mikono yote hii iliyonyooshwa pamoja nami mimi Mungu mtumishi wako nimenyoosha mikono, ya kwamba neema kwa ajili ya kuingia kwenye maombi mazito yanaweza kuwa yanatishia tishia usalama wa afya zetu, kwa ajili ya kibali na utele ishuke juu ya kila mmoja hapa. Nasema ishuke juu ya kila mmoja hapa. Nasema ishuke juu ya kila aliyonyosha mkono. Ishuke juu ya kila aliyonyosha mkono. Neema aliyokuwa nayo mwanamke mjane ya kuto kukasirika na kuto kumuona Eliya kwamba ni mkatili, hajali mtoto, anasema nimpe yeye kwanza. Akakubali, akapika, akampa Eliya, ikamfanya yule mwanamke awe na utele katika siku za njaa miaka 3 na miezi 6. Hakupungukiwa tena. Hakuwa na shida ya chakula tena wala mafuta. Ninaomba kwa ajili ya kina dada, kina kaka, kina baba, kina mama walioinua mikono yao, ambao wanasema nitaleta kitu madhabahuni, kile ambacho kinanifaa sana. Bwana ukaonekane kwa huyo mtu. Asipungukiwe kabisa. Asikose kabisa. Asikose kabisa. Kama ni kazi asikose. Kama ni fedha asikose. Kama ni kuolewa asikose. Watakosa wengine kuolewa, sio huyo. Hata kama ni mjane wa watoto 5 6, Kwa kile atakachokifanya ataolewa kwa jina la Yesu. Hata kama ana miaka 50 ataolewa kwa jina la Yesu. Amefanya kitu ambacho kinahusu uhai wake, kwa nini asibarikiwe? Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Mungu awaangazie nuru ya uso wake. Mungu akawatendee mema. Mnapochukua hatua za kufunga, mwili usikutese. Mauti isije. Hata kama ugonjwa wako ni wa mauti na imesainiwa mauti, kwamba inajulikana ugonjwa huu unaua watu wengi, presha inaua watu wengi, figo, ugonjwa wa figo unaua watu wengi, ugonjwa wa ini unaua watu wengi, ugonjwa wa kisukari, si ugonjwa gani? Baada ya hatua za maombi, hamna ugonjwa utakaokuua katika hayo. Wewe kufa kwako itakuwa ni kulala tu katika Bwana, wala si katika mateso na shida, wala si katika mahangaiko na adha, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana aponye uti wako wa mgongo. Bwana aponye tumbo lako. Bwana atende mema ndani ya kanisa hili. Tunapokwenda kuinuka kwa pamoja, ni baraka tele ipatikane. Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina.